Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka huyu nionyeshe ndio mke wangu kipenzi, na ninataka tuzungumze kitu cha kuwashauri vijana na wenzangu na mimi wakubwa wenzangu. Sawa. Leo unapotumia mfano pete ambayo ina kito cha bluu ya bahari na kito cha chekundu na kijivu, sawa sawa, mfano kama hiyo aliyokuonyesha hapo waifu. Basi pete hizo zinakuvutia riziki, lakini ukiwa unajishughulisha, sio riziki wewe umekaa alafu riziki inakuja, hiyo ni dhambi. Ndugu zangu, mimi napenda sana, lakini naruana nawapa ushauri. Leo sisi tunakula maisha kwa sababu ya kutumia pete, sawa? Kwa sababu unatumia pete unakula maisha, kwa sababu unapofanya shughuli zako pete inakuvutia riziki, kwa sababu ndani yake ina ruhani, ina malaika wa heri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mke wangu kidogo, hebu waambie majambo mawili matatu.
Ni kweli hizi pete zinasaidia unapozitumia vizuri. Ukizitumia vizuri utaona maajabu, kwa sababu ni pete za dua, hazina ujanja ujanja, hazina kafara. Ni pete za dua ambazo zinasomewa dua. Kwa hiyo unapozivaa zinakuwa ni pete zenye maajabu, unaweza ukazisemea jinsi unavyoweza. Hivyo ili uzipate pete hizi lazima upite kwa Tabibu Ramadhani.
Sawa sawa,
Ni hayo tu, karibuni sana na muenjoy maisha. Maisha ni kutafuta, sio kutafutana.
mashallah, mashallah. Kwa heri, Mungu awabariki na awafanyie wepesi inshallah.
Amin.